Karibuni ndani ya Spana JTV. Basi kia leo tuko na mwananchi mmoja hapa, nataka tuelezee jinsi maisha inampeleka na hii uchumi yake. Wacha jitambulishe kwa majina kamili. Unaitwa nani?
Asanteni sana. Mimi kwa majina yangu mawili naitwa Helvas Maruti kutoka hapa Mwiba Ward.
Wewe nikuulize, hii uchumi inakupeleka aje?
Hii uchumi si mbaya, lakini licha na hiyo imenisungusha na imenisungusha. Walikuwa wanasema ya kwamba mheshimiwa ambaye alikuweko ati alikuwa vipi na vipi, lakini licha na hiyo nimekuja nikafuatilia na nikaona kumbe afadhali mwanzo ndio mwisho.
Sasa nikuulize, we kura yako president ulipea nani?
Mi kura yangu ya president mimi nilipatia baba.
Na mwenye tuongoza sasa ni Ruto.
Ni Mheshimiwa Ruto.
Uko na familia?
Mimi na familia na paka na watoto, si familia.
Unapitia challenges gani hivi kwa
Challenge yangu yenye napitia ni hivi, mimi maisha imekuwa ngumu. Watoto nina watoto wanne, lakini maisha imekuwa ngumu. Nikienda kununua unga ni kilo moja shilingi 200, na walisema mahindi ilipunguka.
Hey.
Sasa nikashindwa hii mahindi ni vipi? Wakasema ni nini nini. Hii mambo imetuchanganya kama sisi wananchi.
Message gani unaweza kupatia president?
Message mimi naweza ambia president, Mheshimiwa President, mimi ninasema ya kwamba aangalie hii mambo tunaendelea vipi, kwa sababu sisi wananchi wa mambo madogo tunaumia.
Na nikuulize, na uchumi kiongezeka juu, ile ambayo unamwambia ambayo wananchi wana complain, asipotimiza wewe utafanya nini?
Mimi sina la kusema, lakini ya kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyetamka na kinywa chake akasema atatimiza.
Na iwapo maandamano iko, unaweza ukaenda kwa maandamano?
Maandamano si kitu kizuri. Maandamano ni sawa kwa wananchi ambao wanataka ukweli kama mimi sasa. Mimi maandamano niko sure. Kama mwana, kama mheshimiwa wetu asiyetufanyia mambo yenye iko sawa, mimi niko tayari kuwa kwa maandamano.
Uko tayari kwa maandamano?
Kwa maandamano.
Kwani uone andamano itakuwa affect, unaweza ukaenda kupata injury upigwe bure. Uone utaenda kuumizwa ukienda maandamano?
I don't know, kwa sababu niseme I don't know, iko hivi kwa sababu tumepitia shida mpaka imebidi sasa tuingie kwa hiyo maandamano.
Sasa unaamua ni mbaya ni mbaya.
Kama ni mbaya ni mbaya, hata afadhali nikufe kwa sababu njaa inanimaliza nyumbani.
Heri kufe, lakini uhakikishe uchumi imeteremka.
Nife, lakini wale wengine wadogo wenye watabaki wakuwa wamekaa kwa amani.
Basi wapenzi wasikilizaji, nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na kwa kutusikiza. Tukutane tena wakati mwingine. Make sure una subscribe pale kwa Spana JTV na mambo itakuwa shwari kabisa.